Ni Jumatatu ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku ya 7 7. Sports Center leo inaruka moja kwa moja kutokea katika milima ya Uluguru hapa mkoani Morogoro. Ukijaribu kutazama wakati maeneo mengine mvua zinaendelea kupiga na maeneo mengine ikiwa ni kiangazi, lakini Morogoro hali ya ukungu ni kubwa katika milima Morogoro, na hapa ndipo ambapo Sports Center inasikika na kutokea hapa. Lakini kwa sasa nipo katika roundabout ya saa hapa Morogoro, ambapo Sports Center leo inaruka kutokea hapa. Tutazungumza mengi na wadau wa mpira kutoka Morogoro, na kumbuka Morogoro ni moja kati ya mikoa ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji vikubwa zaidi vya soka. Mashabiki wa mpira kutokea Morogoro wanazungumza nini baada ya ligi kufikia utamati? Wanazungumza nini baada ya ligi kufikia ukingoni? Wana maoni gani kuhusiana na wachezaji bora? Lakini pia ligi kuu Tanzania bara inazungumza nini kwenye vinywa vya watu wa Morogoro? Sports Center iko hapa chini ya udhamini mkubwa wa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Na kumbuka jana Jumapili ilikuwa ni ibada kubwa kabisa Ngome Yesu Kristo, ibada kubwa ambayo ilikuwa ni ibada kubwa ya kuwaponya watu wengi na watu wengi wabarikiwa, na hatimaye tumeona uponyaji na shuhuda nyingi kwa watu mbalimbali. Lakini kesho kuna ibada nyingine pia Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni, kuanzia majira saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Na ripoti za Sports Center leo zinatokea Morogoro. Tutajadili mengi kutokea hapa, na machache kati ya mengi ambayo tunapata nafasi ya kuyajua kutokea hapa ni kuhusiana na ligi kuu kutamatika, lakini pia kuhusiana na sherehe kubwa za Wape Tabasamu za timu Kibwana Shomari na timu Dickson Job ambazo zimefanyika kutokea hapa Morogoro. Ungana na mimi kuhusiana na kile ambacho kinajiri hapa ndani, lakini pia yote haya yanapewa nguvu na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ni ripoti za Sports Center zikitokea Morogoro. Nyuma kamera ni Swaga Junior na mimi ni Peter Passion. Narejea hivi punde baada ya break fupi kutokea Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo. Usiondoke.